Asante viongozi. Wana Kiseke oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana Kiseke nawapenda sana. Kiseke ni nyumbani. Mimi hapa Kiseke ni kwa bibi yangu, marehemu bibi yangu alikuwa anaitwa Mwana Malale, na nafikiri ndio alitoa eneo la kanisa la Katoliki hapo juu na amefariki na amezikwa hapo.
Yule kijana wa nani wa Kahama.
Nawapenda sana wana Kiseke. Nimekuja mbele zenu kwa sababu nyinyi ni sehemu kubwa sana ya maisha yangu.
Kuna MC leo akatumia shilingi 100,000 kuona
Mimi ni mzaliwa wa kata ya Kitangiri na naishi Kitangiri. Nimekulia nikicheza katika maeneo ya huku miaka hiyo mingi tu, na nilikuwa nikipita humu miaka hiyo, na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, lakini bado ninawiwa na nina mzigo wa kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya Kiseke, kwa sababu Kiseke ni sehemu kubwa ya maisha yangu.
watu wanaandaa wakaamka kesho asubuhi wakatoa akazika wakapotea.
Zaidi ya yote lakini nipende kukumbuka viongozi ambao wamepita. Mama yetu Dr. Angelina Sylvester Lubao Mabula, natoa shukrani zangu kwake kwa sababu miaka 10 ametufanyia kazi kubwa, na naona imependeza chama, serikali na yeye mwenyewe kukikabidhi kijiti hiki kwa sisi vijana ili tusonge mbele kwa kasi iliyo kubwa zaidi.
Sasa nimewambia amechanganyikiwa,
Kwa hiyo heshima na taadhima kwake kwa kazi aliyoifanya, na sisi kama vijana na mimi kama kijana nitakipokea hiki kijiti kwa maelekezo yenu kwa ajili ya kwenda mbele. Najua Kiseke mna changamoto nyingi, changamoto zipo nyingi tu. Kuna swala la mabarabara ya mitaa, kuna swala la kituo cha afya hapa, kuna swala la kuwa na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na cha 6 ambayo inahitajika hapa na ni muhimu. Kuna maeneo ya kufanyia biashara kwa wakina mama, tuwe na soko zuri la kufanyia biashara na maeneo mengine kama mpangilio mzuri wa gereji zetu pale za kuweza kufanyia kazi na mambo chungu mbovu. Lakini haya yote yanahitaji nyinyi mpate mtu makini wa kutuma, wa kwenda kuyasemea, kuyaongelea, kuyapangilia, kuyaongoza. Zaidi ya yote, hatuwezi tukaiendesha kata ya Kiseke hata uwe na akili kiasi gani pasipo ushirikiano wenu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenu kama kijana wenu Tumaini Benjamin Masuka, mnipe maelekezo, mnipe mwongozo, tushauriane, tujadiliane, tukubaliane, yale mahitaji yenu niyapeleke na niyaongelee, tuyatafutie ufumbuzi kwa pamoja. Mimi nafikika kirahisi, sina pingamizi la kuongea na watu, sina shida ya kushauriwa, napokea ushauri, nasikiliza na niko makini sana. Uwezo ninao, akili ninayo, elimu ninayo, utu ninao, moyo wa kuwatumikia ninao. Sana sana ninachohitaji ni ridhaa yenu. Mimi ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ninaombeni maelekezo yenu. Tarehe 4 naomba mkiona jina la Tumaini Benjamin Masuka mnipe ridhaa yenu niwafanyie hilo, kwa sababu mumo moyoni mwangu. Nikiangalia Ilemela naiona Ilemela ya fursa. Tuna uwanja hapa wa ndege ambao unaweza kuwa kimataifa muda si mrefu, utatoa fursa za ajira kwa vijana. Tuna fukwe nzuri hapa ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya uwekezaji mbalimbali wa mahoteli na hoteli na Airbnb na vitu vingi tu ambavyo vitakuza ajira kwa vijana wetu wa leo na kesho. Tukiangalia tuna fursa nyingi za ardhi ambayo iko Ilemela, sio kwenye kata hii tu, hata kata zingine ambao tunaweza tukaitumia kwa kilimo cha horticulture, yani ulimaji wa vitu vidogo vidogo lakini wenye tija kubwa, na vikatusaidia kuongeza kipato. Tuna mambo mengi sana ambayo tumebarikiwa Wanakiseke na Ilemela yote kwa ujumla, ambayo inaweza ikakuza na kujenga mapato yetu, lakini mnahitaji mtu makini wa kuweza kujua hizi fursa zimekaa wapi, atazisemea vipi, atazisimamia vipi, na pia anayekubali ushauri, mwongozo na maelekezo kutoka kwenu. Hili swala lote inawezekana kama nyinyi mtanipa fursa hii, mtanipa mwongozo, tutashauriana, tutashirikiana, tutaibadilisha Kiseke yetu na Ilemela yetu. Nashukuru sana na ninaomba tarehe 4 mkumbuke Tumaini Benjamin Masuka.
Asante mwenyekiti. Wewe pamoja na meza yako, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Kidumu chama chetu cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Asanteni sana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya sura za wapiga kura wangu wapya. Bila Mungu mimi sio kitu. Aliyesimama mbele yenu Kwa majina ni Dr. Flora Godwin Lauo, mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, taasisi ambayo ipo Ilemela, Lumala, jirani na makaburi. Pale ndipo tuna kituo cha kulelea watoto waliopo ndani ya taasisi ya Nitetee Foundation. Nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, nimefanya mambo makubwa mengi na baadhi yenu yawezekana mnafahamu. Kupitia taasisi ya Nitetee Foundation, nikishirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali pamoja na taasisi za serikali, hususan vituo vya afya, tumeweza kusaidia wagonjwa ambao ni wanaume, wanawake na watoto zaidi ya 3,000. Lakini kupitia kituo cha kulelea watoto ambacho mimi ndio msimamizi wake mkubwa, kituo kile kina zaidi ya watoto 50, lakini waliopita pale ni zaidi ya watoto 200. Ni kituo kinacholelea watoto wanaopita kwenye mazingira magumu, watoto waliotelekezwa. Tumeshaokoteshwa watoto zaidi ya 8. Kina mama mpo? Uchungu wa mwana. Kwa hiyo kituo kile kimelelea hao watoto ikiwa ni elimu, afya na malezi bora. Kwa hiyo ni kituo ambacho kinapitisha watoto, ndio maana nimesema zaidi ya watoto kadhaa. Leo nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Nimeshirikiana na taasisi zisizokuwa za kiserikali zaidi ya miaka 19 niliyokuwa mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Nimeweza kushawishi taasisi kama The Desk and Chair Foundation, ambao ukipita kwenye mashule mnaona madawati yameandikwa The Desk and Chair. Kwenye mahospitali, hasa hospitali yetu ya mkoa Sekou Toure, unaona matenki, ukienda kule mochwari kuna vyoo vimeandikwa hatubagui, hatuchagui. Ni taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao ninafanya nao kazi kupitia taasisi ya Nitetee Foundation. Wajumbe wa Kiseke, mimi ni mmoja kati ya watu waliochukua tuliowania kugombea ubunge jimbo la Ilemela. Tulikuwa watu 27. Chama changu cha Mapinduzi kimeona ninaweza, kimenirudisha.
Haya.
Naomba mnipe kura zenu. Nitakwenda kuzidi kushirikiana na taasisi nyingine. Kuna taasisi nyingi jamani. Kuna taasisi ambazo ni kama za Kuyaya, unamjua yule ni mtu ambaye tunaweza kushirikiana naye na tukaendeleza mapambano na maendeleo ya Ilemela.
Haya. Uombe kula sasa.
Asanteni wanakiseke, kwa unyenyekevu ninaomba mnipe kura zenu, mnitume nikalete maendeleo Ilemela.
Wazazi wangu, ndugu zangu, mama zangu, kaka zangu, wamama wenzangu, shikamoo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutupa nguvu ya kuweza kufika hapa siku ya leo kwa ajili ya kujumuika kwa pamoja kusikiliza haya yanayoendelea. Kwa majina naitwa Rispa Samuel Mboga, ni mkazi wa Ilemela, natoka kata ya Buswelu, naishi Kigala. Ndugu wajumbe, niko mbele yenu kama mnavyoiona, mimi ni kijana wenu, mimi ni binti yenu, mimi ni mtoto wenu. Naombeni mnitume, naombeni mniamini, mkanipe dhamana yenu ili tuweze kufanya kazi kwa maendeleo endelevu ya Ilemela.
Baba zangu, nakuja mbele zenu mimi kama mtoto wenu. Tunajua kabisa katika familia wanapokuwepo wakubwa na wadogo, mzazi anapotaka kutoa maagizo ya kuagiza huwa anaangaliwa yule wa chini. Kwa sababu gani? Anakuwa ni mwepesi, ana nguvu na anaweza kutekeleza kwa haraka. Kwa maana hiyo, ninasimama mbele yenu.
Kwa ujumla itifaki imezingatiwa. CCM oye! CCM oye! Kabambo safi! Kiseke safi! Sumba safi si safi? Ndugu wana Kiseke, niliyeko mbele yenu naitwa Emmanuel Bolonja Luhemeja aka Sumbantale. Sumbantale Mzengo. Mimi Kiseke ni nyumbani, mtaa wa PPF. Nimekuja hapa kupata kibali niende kupeperusha bendera kwa jimbo la Ilemela. Kwa hiyo mimi siombi, ni kupata kibali kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu na ni walezi wangu. Kwa nini niko hapa? Niko hapa ili muweze kunituma kuiwakilisha kata ya Kiseke na jimbo la Ilemela katika ngazi za kitaifa. Najua kuna changamoto nyingi sana ambazo zinahitaji majawabu. Luhemeja Nsumba Ntale amekuja. Kiseke safi si safi? Luhemeja safi si safi? Nsumba Ntale yuko hapa Mtume, niko tayari. Changamoto ziko nyingi. Kiseke tunahitaji tuwe na high school, tuwe na barabara za lami mitaa yote, tuwe na zahanati mitaa yetu yote, tupate majawabu sahihi ya changamoto za maji na changamoto zingine zipo. Luhemeja ana mwasho wake kutoka ndani kwa kuletea matatizo. Luhemeja mpelekee matatizo, yeye anatamani kupokea matatizo na kuwapatia changamoto. Kwa nini Wakiseke tusumbuke? Luhemeja Nsumba Ntale yupo. Kwa nini nasema hivyo? Ndugu zanguni, jinsi nitakavyokuwa natanzua changamoto. Namba moja, mimi nitakuwa ni mnyenyekevu, mtii na msikivu kwa viongozi wangu kuanzia ngazi za chini. Hao ndio watakaoletea mrejesho mbalimbali wa kujua shida ziko wapi. Kwa hiyo viongozi, mabalozi, kamati za siasa, kwa ngazi za matawi, kata na wilaya kwa ujumla mpaka juu, mimi nitakuwa mtiifu namba moja. Namba mbili, tunaamini majuzi kati hapa ni chama chetu pendwa cha CCM kimezindua ilani ambayo tumetembea nayo mpaka mwaka 2030. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi na itafasiri kwa vitendo, sio maneno. Ndugu zangu, Luhemeja safi si safi? Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha vitendo vinaonekana. Namba nne, namba tatu, nitakuwa mstari wa mbele kufanya kazi na wadau mbalimbali. Kwa uzoefu niliokuwa nao tangu leo kwenye chama tangu mwaka 2005 nilipomaliza form 4 mpaka leo hii, mimi ni mtiifu kwa Chama cha Mapinduzi. Ninapozungumza hapa, mimi ni mjumbe wa kutoka wilaya ya Ilemela, mkutano mkuu wa CCM ngazi ya mkoa, jumuiya ya wazazi. Lakini vile vile mimi ni mjumbe wa kamati ya uchumi, fedha na uwekezaji ngazi ya mkoa. Kwa hiyo najua mahitaji ya Chama cha Mapinduzi, lazima tukiwa tumekuwa na ofisi safi mitaa yote, au ofisi ya serikali za mitaa na kadhalika. Ndugu zangu, kwa nini najiamini? Kwa nini nasema hayo? Wewe hapa ni mnyenyekevu, mpole, mchangamfu, lakini pia napenda kazi. Kwa hiyo tusimtume. Namba mbili, wewe kupitia uzoefu wangu wa kazi tangu mwaka 2011 nimekuwa nafanya kazi katika taasisi za fedha kwa muda wa miaka 14.
Wewe ni kunipa taarifa mimi.
Uzoefu nilionao umejengea namna ya kujenga mahusiano mazuri na wadau mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, mjue kwamba mtu sahihi ambaye anaweza kujenga mahusiano na watu mbalimbali na pia kufanya kazi vizuri.
Haya.
Na ndugu wote wajumbe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nyamhongolo oye! Nyamhongolo safi! Kwa mbele yenu hapa nilipo jamani, majina naitwa Fadhili Hassan Kinyenga, ni mgombea ubunge kupitia CCM na tia nia hii katika jimbo letu la Ilemela. Ndugu zangu, Mimi kama mgombea nikisema nianze kuorodhesha matatizo yaliyopo katika kata yetu ya Nyamhongolo hatutamaliza sasa hivi, na kwa sababu tuna nafasi hiyo, tueleze yaliyo ya muhimu ambayo atagusa kila mtu, kuanzia watoto mpaka wazee, kwa sababu wote wana umuhimu. Tuanzie wazee. Wajumbe safi.
Buswelu mpo? Bado sijasikia Buswelu. Buswelu mpo? CCM hoye! Ndugu zangu wana Buswelu, najua mna hamu sana ya kunisikiliza mnasema nini. Kwa majina ninaitwa Kafiti William Kafiti, ni mzaliwa wa Buswelu, eneo la hapo jirani Mboga Mboga. Kwa hiyo hata leo ukitafuta kituo changu kinaweza kukawa maeneo haya. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wana Buswelu, tumekuja hapa kwa lengo kuu moja. Cha kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais na kamati kuu kwa kunipetea
Kiseke oye! Kile Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa wajumbe, naitwa Nelson Mesha, na hakika mnanifahamu. Mnanifahamu kwa sababu tulikuwa wote kwenye matawi, mkanipeleka kwenye kata, hatimaye mkanipa wilaya. Wakati wa wilaya mnajua nilichokifanya, niliacha alama. Moja ya alama hizi kata zote aliyezigawa ilikuwa ni proposal yangu, hii ikiwa ni sehemu ya wilaya ya kata ya Ilemela. Lakini kama vile haitoshi, mimi ndiye niliyeuondoa upinzani Ilemela, hakuna ubishi katika hilo. Kata zote zipo upinzani, uongo kweli? Na ninyi hawa hawa ndio mlinipa ushirikiano wakati ule, na hakika bado naendelea kuwaamini, mtaendelea kunipa ushirikiano tena. Wakati wa uongozi wangu nilikuwa kiongozi mshirikishi mitaa yote ya CCM. Nilipambania, tulipiga kampeni, tulishinda. Na hakika wenye viti wote wamerudi kwa bahati nzuri, kasoro moja, ni matunda ya kazi yangu. CCM oye! Hata viongozi mlioko hapa wa matawi wengi, hata baada ya kumaliza muda wenu, ninyi ni matunda ya kazi yangu, ninyi ni mashahidi, tumefanya kazi wote kwa pamoja. Kwa hiyo sisi mnaifahamu. Sijifunzii kura ninazoziomba leo, ninaomba ili kusudi tushirikiane kuanzia pale nilipokuwa nimekomea, pale alipokomea mbunge aliyeondoka, na niko tayari kufanya na diwani yeyote nitakayekuwa nimemchagua. CCM oye! Ninaijua CCM, naijua kazi ya CCM, najua uwakilishi wa CCM, najua uwakilishi wa wananchi, kwa sababu mimi ndiye niliyekuwa mbunge kivuli wakati ule hatuna mbunge hapa, mbunge alikuwa wa Chadema. CCM oye! Nilifanya kazi zote, ninyi wote ni mashahidi, hakuna mgeni katika hili. Waheshimiwa wajumbe, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa juzi imenirejesha na mimi nishiriki kinyang'anyiro hiki, ina matumaini na mimi. Endeleeni kujenga imani mliokuwa nayo wakati wa nafasi zote nilizokuwa nikiziomba. Tunaendelea kushirikiana kujenga ile mila yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Changamoto zenu nazijua mitaa kwa mitaa, kwa sababu mimi sio mgeni katika eneo hili, katika wilaya hii. Ninajua mna matatizo gani Kabambo, mna tatizo gani mtaa gani, ninaijua. Mengine sio nafasi ya kueleza kwa sababu muda wa kujieleza hapa ni mdogo, lakini kwa sababu napenda ushiriki, vipo vipaumbele vingine ambavyo ninyi mmeviweka ambayo tutashirikiana na mimi ikitokea nimekuwa mbunge. Mimi ni jasiri, mimi na moyo wa kujituma, mimi na upendo na wapenda ninyi wote. Mnajua mlinipigia simu siku nilipokea, mliniita kesho nilikuja, iwe mvua iwe jua, tulishirikiana wote kwa pamoja. Nimesha yule yule, sijabadilika.
Baadaye nitakupa nafasi karibisha mwenyekiti.
Nataka niwahakikishieni sasa hivi naweza, mkinipa nguvu hii sasa, Ambayo sitakwenda kupiga magoti tena kwa nafasi nyingine, nitakuwa mimi mwenyewe tayari nimeshakuwa na nafasi, badala ya kwenda kuomba wabunge na madiwani, mimi ndio nitakayewashirikisha leo tena kazi zote.
Nadhani kwa utapewa muda.
Waheshimiwa wajumbe, kwa heshima kubwa, Nelson Stanley Mesha, naomba muunge mkono kwenye nafasi hii ya ubunge 2025.
Kuwainua.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ya viongozi wa chama kuanzia ngazi ya shina, kata na wilaya, itoshe kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Nyamhongolo hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, wakati na drive kutoka kule kuja hapa na kausafiri kangu,